Toka Mtwara naye yupo hapa, inaonyesha mmekipa uzito kikao hichi na kujua ni yapi ambayo mnayafanya, mnayatekeleza katika majukumu yenu ya kila siku. Niseme nimepata mwanga na hata yale ambayo ni matamanio yangu nilikuwa natamani kuyaona yanafanyika, nimeona kwenye presentation, yapo kwenye mipango yenu ama mengine mmeshayaanza. Unajua huwa tuna ile tendency ukiwa kwenye nyumba unapita ya mwenzako unaiona nje unatamani kuwe kuna hivi kuna vile. Sasa na mimi pia hata nikiwa huko kwingine wapi kuna vitu sasa natamani National Housing nione inaenda hivi inaenda vile. Leo kupitia kwake baraka zake Mungu na kupitia kwa Mheshimiwa Rais nimepata dhamana ya kuja huku ambapo National Housing ipo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ningetamani kuona vinafanyika. Lakini nisisitize jambo moja nalo niliseme kwa sababu ndugu zangu wapo hapa hawa, ni kwamba lazima shirika linaenda vizuri, naingiza faida vizuri chini ya uongozi mahiri kabisa wa mkurugenzi mtendaji hapa. Naonyesha ame steady the ship na growth inaonekana. Lakini katika growth tusisahau malengo mazima ya shirika la nyumba la taifa. Uanzishwaji wake wa 1962 ilikuwa kwa malengo ya kuwa house wa Tanzania, kuhakikisha wana makazi bora. Na Watanzania walio wengi ni wa kipato cha chini. Kwa ni muhimu kadri tunapokuwa tusiwasahau, tusiwaache nyuma. Tuhakikishe kwamba tunakuja na mipango mizuri ya kuhakikisha Mtanzania yule anayejenga nyumba yake taratibu kwa fedha ambayo anaipata kaidha kwenye kazi, savings zake kutokana na kazi, au ni mjasiriamali anajenga kutokana na saving anazozipata kwenye kazi zake za kila siku, basi sisi tumrahisishie ile ndoto yake ya kuwa mmiliki wa nyumba. Kwa maana tutengeneze nyumba ambazo zitakuwa ni affordable kwa wote. Tuhakikishe nyumba zenyewe pia ziwe zenye viwango bora na ziko kwenye maeneo ambayo ni rahisi kwa mtu kufikika kutokana na hilo. Maana ukisema ya affordable hasimaanishi uende kuipeleka kilomita 100 toka kwa mtu ambapo anafanya shughuli zake za kila siku. Kwa hilo la kwanza nitaka niwasisitize kwamba tusisahau wala tusiache malengo yaliyoanzisha shirika hili la nyumba na maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nyumba zilizo bora. Jingine ambalo DG umeligusia ni hili la kuhakikisha miradi yetu inakuwa na value for money. Changamoto tunawaacha wengi kwenye ununuzi wa nyumba hizi kwa sababu miradi hii unakuta by the time inakamilika unit moja mtu anapiga hesabu nikanunue nyumba ya milioni kadhaa ambayo ni shared facilities. Naweza nikachukua hii nyumba nikaenda Mapinga au kwingineko nikajenga nyumba yangu na ikakamilika. Sasa overpricing inatokana na nini? Vizuri umeweka vizuri sana kwamba ilikuwa ni ile kutokuwa na efficiency katika miradi. Sasa mimi ningewaomba sana muongeze efficiency katika miradi. Efficiency hiyo kivipi? Kuhakikisha hatua kama mlizozichukua za kuweka biometric, kuhakikisha kwamba yule anayesema amekuja kibarua kweli alifika, kuhakikisha kwamba hakuna wizi wa material kwenye site, lakini kuhakikisha hata tunapoenda kununua land sehemu, are we getting it at actual market price, ama kuna mtu anakuwa ametangulia amespeculate kwamba hapa watakuja taasisi, yeye akafanya land speculation akaenda, by the time unaichukua unaiacquire, unajikuta wewe umeuziwa way above the real market price ya eneo husika. Sasa wewe pia lazima uipass on kwenye unit zile, kwenye bei zile. Kwa hili ningeomba sana tuhakikishe kwamba miradi yetu inakuwa ina value for money. Ningetamani kuona sana hilo. La kuwapongeza ni kuwa na Samia Housing Scheme ya kujenga zaidi ya nyumba 5,000.
Ambazo phase 1 ndio hiyo inaenda into completion. Mnaanza nyumba nyingine 560, unaona ni Dodoma, ambayo ni jambo zuri. Tunge spread out na maeneo mengine. Najua you are stretching thin ukisema kwamba tuende nchi nzima kwa wakati mmoja, lakini tungeangalia pia na kwenda maeneo ambayo yana potential buyers wengi lakini hawajafikiwa na miradi hii. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo mimi ningetamani kuyaona yanafanyika. Nirudi kwenye lile la kwanza kubwa, tusiache malengo yetu ya uanzishwaji wa shirika la nyumba mwaka 1962 la kuhakikisha tuna provide nyumba za kiwango kwa Watanzania walio wengi na hasa wale wa kipato cha chini. Na katika hili haimaanishi kwamba kila unit sasa tunaoanza kuitengeneza kuijenga sasa basi iwe for sale. Tuweze kuchanganya katika block moja kuna ambazo tunauza na kuna ambazo tunawapangisha Watanzania wa kipato cha chini ili kuhakikisha nao wanapata affordable housing. Mwisho kabisa, tukumbuke tuanzishe sasa mpango ambao mtu atatoa deposit, atalipia mradi ukiisha anakabidhiwa, anakuwa kama analipa rent ambayo ile rent inakwenda kuwa kama ndio mchango wake kwenye ununuzi wa nyumba hiyo. Mtakuja na mpango mzuri ambao tunaweza tukasaidia wengi zaidi kupata makazi yao ya kudumu kwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo ambao mtu akitoa 10% au 20% ya nyumba afu anaingia analipa kodi, ile kodi inakuwa ina work towards kwamba ununuzi wake. By the time miaka 5, 10 anakuwa amemaliza na nyumba inakuwa ni mali yake. Nadhani hili management mtakuja na proposal nzuri ambayo tutafanya kazi kwa pamoja na idara nyingine za serikali, tuone ni namna gani tunaweza tukaenda kwenye hili. Kwa ndugu zangu wa media, kuna lingine mnataka kulifahamu? Mimi nimekuja kujitambulisha tu. Hapa nimeona niseme yale ambayo nilitamani, mengine nitataka nibaki na management wenyewe ndani tuyazungumze, unless mna maswali.
Mheshimiwa, mambo mengi umeyakava.
Nimeyakava mengi. Sawa ndugu zangu, nawashukuru sana. Asante sana.
Tumishe pale chini.